Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo ni trend huko mtandaoni. Tupo na mrembo mwanadada mjasiriamali ambaye kwa sasa anatamba sana mtandaoni, anatamba sana na vitu vipya, si mwingine bali ni Hamisa Mobetto. Kila kukicha lazima aje na kitu kipya. Anaweza kakaa one week akaja na kitu kipya akawashangaza watu. Kila kukicha tunaweza kusema kwamba ni mdada ambaye kwa sasa hivi amebarikiwa, ni mbarikiwa kwa kweli na Mungu kambariki. Wanaposema kwamba if Jesus say yes nobody can say no, basi ndo kina Hamisa Mobetto. Sasa milango yake imefunguka, milango ya neema na baraka zimefunguka kwake, anajivunia pia. Asubuhi tunaweza kuletea picha moja hapa, alikuwa ameposti mwanadada Hamisa Mobetto na kuja kusema kwamba yeye si mtu wa matatizo, lakini anajikuta tu matatizo yanatokea. Yaani yeye sio mtu wa matatizo, lakini anajikuta matatizo yanatokea. Timu zake wakachukua hiyo picha yake wakawa wameizoom wakasema kwamba jamani, mdada huyu ana nani kubwa sana ise, kwa sababu walizoom wakaona kama vile, wakasema kwamba kama vile kavaa pads, lakini mtoto yuko vizuri, kabarikiwa tu, mashallah, Mwenyezi Mungu kambless, yuko okay, yuko vizuri sana. Sasa Hamisa hajaishia hapo, ameweza kuposti picha zingine tena na kuandika ujumbe tofauti tofauti. Na hisi hiki ni amechukua baadhi ya mistari kwenye nyimbo, akaja akawa ameposti akasema kwamba I'm so fly that I shouldn't even walk, so fine and even got to talk. Na hisi ni mistari za ngoma. Anasema kwamba I'm so fly that I shouldn't even walk, so fine and even got to talk. Kwamba mimi yuko anaweza kupaa, yani kiasi kwamba hawezi hata kutembea, yuko vizuri zaidi ya kiasi kwamba hata hawezi kuongea. Unaona hapo ni mistari fulani ambayo zinaendana na vina kwamba yeye anaweza kupaa wala hawezi kiasi kwamba hawezi kutembea, yuko fresh kabisa kiasi kwamba hawezi kuongea. Ni mrembo mmoja mzuri na msafi. Kwa Tanzania kwa sasa ndio mwanamke huyu anaongoza kwa usafi, naweza nikasema kwa mastaa. Utake usitake ndio hivyo, mnune msinune, Hamisa ni mrembo. Sasa baada ya kuwa ameposti picha hiyo safi kabisa, amependeza. Huyu hapa Diana Marua ni mke wa Bahati akaja kusema kwamba I agree, nakubaliana na wewe kabisa Hamisa, wewe ni kiboko yao. Huyu anasema kwamba adopt. Huyu akaja Hamisa akamjibu na kusema kwamba mimi sana. Basi kwamba naogopa sana ise, jamani, haya mambo haya ni moto. Basi kwamba Misa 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 hoti utatua mwaka huu. Basi kwamba I know God one day I will shine in my music career. Say amen. Naona matangazo. Wanasema kwamba mama Mshepu, unatukimbiza mwaka huu, tutanyoka tu. Wanasema kwamba from Takei hilo sio OG. Wanasema kwamba hata ingekuwa from Kabulini hamna shida, sisi tuna enjoy na Hamisa wetu. Wanasema kwamba bei gani hiyo kitu mami, maana mambo ni moto. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba wow, so amazing Hamisa wetu, tunakupenda mno. Huyu anasema kwamba da, mbona kama vile unafanya kutukomoa sisi ambao ni masingle boy, tunaumia, tunauguza. Mnauguza nini jamani? Acheni wivu. Mnaumia nini? Acheni kuumia pia. Huyu anasema kwamba I love you mami. Anasema kwamba Hamisa, mbona kama vile unatunyanyasa jamani, sisi tusiopendeza tunavaa nini? Wanasema kwamba tatizo kiatu tu yani ndio umezingua, tatizo kiatu tu yani, afa kalia. Kiatu kimefanya nini kwani? Mbona kiatu moja makini sana, kiatu kimoja bei ghali sana, kiatu kimoja ambacho kimekaa kwenye reli. Huyu anasema kwamba Hamisa nakupenda. Okay, nakupenda pia. Anasema kwamba I love you Hamisa, put your likes here. Kwamba nakupenda Hamisa, naomba weke like yako hapa. Sio kwamba mwanamke mrembo kama huyu ndio anaweza kufaidi pesa yangu na sio mwingine yeyote. Anasema kwamba pesa zetu za kununua lens sio. Anasema kwamba ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anasema kwamba angalia maisha yako wewe, acha kufuatilia maisha ya wenzako. Huyu anasema kwamba spab. Huyu anasema kwamba wengine anasemaje? Kwa anasema mamake, da, wewe ni wa moto, tukomeshe mama, tunyoshe kabisa, tufe kabisa. Huyu anasema kwamba Rich Forever, umecheki ugali huo jamani, huyu mtoto ni wa moto, njoo basi. Huyu anasema kama sugar kama sugar, mrembo kama mrembo, sweet kama sweet, yani ni sugar cane kama sugar cane. Anasema Pretty Micha, tunakupenda, natafuta mke wa kuoa. Okay, utapata Instagram. Anasema kwamba you look good, Darling. Anasema kwamba Bozemba, anasema that's nyashi sasa. Anasema cute mkajione, macute njoni mjione kwa mwenzenu hapa. Huyu anasema kwamba so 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 sexy, wewe ni mrembo, so so sexy, wewe ni mrembo sana. Anasema kwamba wow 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 jamani, anasema kwamba tuungane kwenye maombi. Huyu anasema kwamba moto Mobeto, anasema kwamba natafuta mke wa kuoa jamani, naona huyu jamaa anateseka sana, inabidi wanawake mfikirie jamani, msimchukulie poa, yuko serious. Kama jana nimeona mdada mmoja anatafuta mwanaume wa kumuoa, anatembea na pete, ana yeye kila kitu ni yeye, miaka kuanzia 20 mpaka 70. Mwanaume akikubali amuoe. Kwa hiyo hali imeshakuwa ni tete, ni tete kiukweli. Wanawake mfikia tu anatafuta mpaka wanaingia mtaani, bwana tu anatafuta Instagram wewe mshikaji. Wanasema kwamba hatari mama, wewe ni kiboko tunyoshe. Hamisa ni moja tu Tanzania hii. Anasema da bonge la walikroze. Anasema kwamba we mama ni mzuri jamani, siwezi onana na wewe japo nikuone tu live. Anasema kwamba micha kama micha wewe. Wanasema kwamba Hamisa ni kiboko. Wanasema kwamba mtoto amebarikiwa na kila kitu kasoro bwana ndo hana. Okay, kwamba mtoto kabarikiwa kila kitu isipokuwa tu bwana ndo hana. Wanasema kwamba sisi tunajua kama Mondi ana mega kisirisiri huyu mtoto. Una uhakika ndugu yangu, Hamisa shaga move on kitambo sana. Wewe anasema kwamba yani wewe ni kiboko ya warembo kiukweli. Wanasema kwamba hii picha unaweza kupigia. Aha, washikaji hawa ambao hawana wapenzi ndio wanawaza mambo ya ajabu sana. Wanasema kwamba nakuelewa, wakubwa wanafaidi sana, mtu hawezi kujua kama mbili bila hapo. Kwamba wakubwa wanafaidi, mtu hawezi kujua kama mbili bila hapo. Unajua kwamba unachana dadake msali hatari mpendwa, wewe ni mzuri sana. Anasema wi Mobeto mai wangu utaniua mwaka huu. Anasema sawa, tumeliona hilo. Anasema mama tupumzishe Hamisa. Hamisa, all I can say is wow, wewe ni moto, you are on fire all the way from Denmark. Alikuwa ni Watanzania tu wako muhimu, lakini anajifanya wako mambele. Wanasema kwamba Hamisa Mobeto, inabidi uanze kulipia kodi, maana unahatarisha usalama wa wanaume na kusababisha kina Kalima Story wakose soko. Sasa ni haki yako kwanza kulipa. Wasema naona Hamisa kavaa hiyo tight na wewe mbio Kariakoo kwenda kununua, wakati una tumbo kama JB, mwisho wa siku unatokea kama sanamu la Michelin. Hapana, hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Hamisa Mobeto baada ya kuwa ameposti picha moja kali na safi kabisa, kapendeza. Na yeye anasema kwamba yeye sasa hivi ni mtu wa kupaa tu hewani kiasi kwamba hawezi kutembea. Ni mtu ambaye yuko fresh kiasi kwamba hawezi kuongea. Hizo ni mistari ambazo ameweza kuandika, lakini ilikuwa ni kwa Kiingereza. Unaona maoni gani? Weka mtaka sio, tutapita nao, tukutane baadaye. Ndakumora kijalia.